Mke wako kaanza tabia ya kuuza uza ovyo. Yaani hapa mtaani kauza mke wako.
Mke wangu mimi?
Unauliza kombolela kujificha? Mke wako kauza sana hapa mtaani, kauza, yani kauza, unajua kuuza? Yaani hapa chini hapa sipana baa hapa.
Kwa mzee nanili pale.
Huyo mzee nanili, mke wako pale kauza.
Jamani.
Hapa chini sipana godown hapa la masela wale makuli wanaobeba mizigo. Wale nao kawauzia.
Pale.
Hapa chini sipana masela hapa na ni masadari.
Pale chini napajua.
Masisela. Wale mke wako naye kawauzia.
Mimi nilijua shemeji ana uvumilivu. Yule mwanamke kwanza sura yake kwanza mbaya.
Hata nawe kunaambia.
Hilo tisa. Angekwambia nini baba sasa?
Sasa unanilaumu mimi, nimlaumu na mimi huyu. Mbona na huku kunambia kidogo na mimi nipo humu?
Sasa wewe baba ulikuwa unataka nikufuate inbox. Mimi nimekuja hapa private, wewe na mwenzako nimekwambia. Sasa ulikuwa unataka ufanye secret issue.
Ningejaribu kumfuatilia nyendo zake ningempata.
Basi baba mke wako kauza.
Yaani mimi nikifika nyumbani nampa talaka.
Umpe talaka nini?
Ukuta na umeshanunua.
Na mimi katika watu ambao yani mzungu asema among of them, na mimi kweli nimenunua kweli. Mke wako hata mimi kaniuzia. Siku moja akaja pale nyumbani, kaja na dela la blue. Ndipo kiangalia kidela dela kizuri zuri. Nikakachukua kale nikamnunulia demu wangu nikampelekea.
Kumbe unamaanisha biashara hizi za kuuza vitu.
Hiyo 9 10 baba, hapa chini hapa wale wazee wa magodauni pale. Wale kawauzia sana asubuhi uji, chai, miogo nini kawauzia sana. Hapa chini kwenye ibai. Hapa bana, hapa ndo supu pale, kongolo naambiwa. Kauza mpaka mapaja ya samaki mkeo. Hapa chini hapa.
Mimi nikajua anajiuza.
Hapa chini hapa kwa wale masela masisela pale. Kawauzia sana maji. Maji ya shilingi 100 100 viroba. Kawauzia sana mzee wa kufyonza yani. Wale ndo wamefyonza sana.
Sasa mimi sikujua.
Sasa kama wewe sikujua baba. Kama wewe sikujua, basi mwenzako sikuzani. Sasa nashangaa wanawake nyinyi, kwa wewe sikujua na mwenzio sikuzani, mbona mnavaa suruali wakati wenzenu wanawake sasa hivi wanavaa madela?